Mwezi huu mwezi huu mwezi huu wa Ramadhani umeshushwa Qurani. Mwezi huu unamweka mbali shetani, tufungeni na tuswali, tusome sana Qurani. Mwezi huu wa Ramadhani umeshushwa Qurani. Mwezi huu unamweka mbali shetani, fungeni na tuswali, tusome sana Qurani. Kumi la kwanza rehma na kuna shari, fanye mazuri mabaya tuyaweke mbali. Kama nimekukosea na kuomba tafadhali, tusameane, Mola funga zetu azikubali. Mimi na wewe hatujakamilika, unajua, una muda wa kutubu, muda wowote anatuchukua. Mwezi huu wa Ramadhani
عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض.
Naitwa Yasir Adam, ni mshiriki kati ya washiriki walioshiriki mashindano ya Iqra FM. Na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuniwezesha nikawa mshindi wa kwanza, na si kwamba ni kwa ujanja wangu, isipokuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na hiyo yote ni Mwenyezi Mungu tu kakadiria, sio kwamba mimi ni mjuzi sana, hapana. Amnashukuru. Mbinu ambazo kwamba nilizotumia, kwanza kabisa kuna somo ambalo kwamba linaitwa Ahkami, na kitabu hichi ni kipana, kwa sababu kile ambacho kwamba nilichokisoma ambacho kwamba nilichokipata angalau kidogo ni dondo kitu ambacho kwamba kimenipushi nikawa katika nafasi hii. Na sana sana huwa kunazingatiwa vitu vingi katika tajwidi, kuna vikomo vile, kuna aswati zile ni muhimu pia kuzijua, zile kina sika kina nahawandi na kadhalika, vile vile na hukumu. Hukumu ndo baba ama ndo mama wa nini wa Qur'ani. Kwa hiyo sana sana nawaasa kwamba wanaisoma Qur'ani basi wao wanatumia hukumu. Kwa kweli nilikuwa sijategemea na wala sikuja labda kwa malengo ya kushinda, bali inshallah ndio Mwenyezi Mungu amenijalia kheri. Anawaambia kwamba tusikate tamaa, basi huenda Mwenyezi Mungu akajalia huko mbeleni, ila tusikate tamaa na tusiwe tunasoma kwa sababu labda ya zawadi. Hapana, tusome kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatulipa.
Salamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naitwa Khamis Abdallah, ni mwenyekiti wa mashindano ya Qur'ani Tajwid ambayo imemalizika muda sio mrefu, ambayo tumeshuhudia washindi watatu wa kike walikuwa wakisoma tartila, pia washindi watatu wa kiume ambao ndio hasa lengo la kukutana sisi hapa, sababu anwani ya mashindano ni Iqra FM Qur'ani Tajwid. Tukianza kuzungumza masuala ya changamoto ambazo zimejitokeza, kama mwenyekiti, changamoto ambayo nimeiona kubwa kwa watu wangu, nilisema mara ya kwanza kabisa napata fursa ya kuongea na vyombo vya habari, ni kwamba vijana wangu au wale nilikuwa nikiwasimamia walikuwa kidogo na tofauti sana katika ujuzi wa zile ahkamu tajwidi, yani kile hasa ambacho kimetukutanisha leo hapa, tajwidi na usomaji wake. Sasa katika usomaji wake huwa kuna tofauti ya ujuzi kati yao. Baadhi yao walikuwa wanajua, baadhi yao walikuwa hawajui, baadhi yao walikuwa wanajua lakini wamesahau. Kitu ambacho tulikizungumza na kufanyia kazi, tukafikia mpaka hatua ya kuandaa semina takriban siku 3 kwa ajili ya kuweka sawa sawa, ili wakija hapa kufanya shughuli hii wawe wameiva na kweli wawe wanashinda. Kitu ambacho nimepata mrejesho muda sio mrefu kwamba kitu kikubwa ambacho nimekifanya, washindani mwaka huu kila mtu alikuwa na ladha yake. Wale walioshuhudia mashindano, kila anayesoma na la kwake, kuna anapanda anaishuka, kila mtu anahisi sasa nani atakuwa mshindi, mbona kila anayesoma anasoma vizuri. Hicho ni kitu cha kujivunia, tukiachana masuala ya changamoto. Zawadi ndio hizo zimetoka. Nitakukumbusha kitu kimoja, kauli mbiu ya mwaka huu hasa nizungumzia wiki ya mazingira iliyopita, imekuwa ni swala zima la kuhakikisha Wa Tanzania wanashirikiana kwa umoja wao kuhakikisha wanalinda vyanzo vya maji, wanalinda uharibifu wa mazingira, mazingira yasiharibiwe kwa namna moja au nyingine. Zawadi za leo kama walivyoshuhudia watu, washindi takriban wote sita wa kike na wa kiume wamepata gesi kwa ajili ya kuendeleza kauli mbiu ya kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji pia.
Mimi kwa jina naitwa Rajabu Omar Nyinga, ni mshiriki wa mashindano ya Radio Iqra FM. Nimeshinda nafasi ya tatu inshallah kwa uwezo wa Mungu nimepata. Na kile ambacho kama nilichokuwa nakiomba kwa Mungu nimepata. Na kibinafsi kweli nilikuwa sitegemea kama nitapata hii nafasi, lakini inshallah Mungu ameniwezesha na nikapata hii nafasi, nasema nikashinda nafasi ya tatu.
Jina langu naitwa Ahmad Ibn Hassan Bulu. Nimekuwa mshiriki katika mashindano ya Radio Iqra FM na niliwahi kushiriki awamu ya kwanza, sasa ni awamu ya pili. Alhamdulillah nimekuwa mshindi, na wapo katika watu walijaribu kunikatisha tamaa kuona kwamba kwa nini sikushinda na naendelea kushiriki, lakini mimi mwenyewe binafsi nikajipa moyo na nikasema mimi naweza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan. Kiongozwa na Sheikh Wilaya Nyamagana, mkurugenzi wa Radio Iqra FM ndugu yangu Mohamed Khalifa Mustafa, mwenyekiti wa kamati ya mashindano haya ambayo mwaka huu kwa kweli yamefana sana sana ukilinganisha na mwaka jana, ndugu yangu Hamisi Abdalla, amiri wa Jokusuta, mwakilishi wa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, ndugu mlioalikwa, ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine nawasalimia assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia nitambue pia uwepo wa mheshimiwa au mheshimiwa madiwani ndugu yangu Hamid Suleiman, diwani wa kata Mirongo, pamoja na ndugu yangu naibu meya mstaafu ndugu yangu Ramadhani Maganga. Nadhani itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, lakini pia kutujalia kukutana siku hii ya leo. Hii isingewezekana isipokuwa na kwa mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambaye kimsingi mkuu wa mkoa ndiye ambaye alitakiwa kuwa mgeni rasmi wa mashindano haya ya Tajwid Qur'an, lakini kama mnavyofahamu katika mkoa wetu tuna ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tulikuwa naye jana, na bahati nzuri tulibahatika ni kushiriki tukio la iftari. Lakini pia tuna ugeni wa naibu spika Mama Tulia na ugeni wengineo. Kwa hiyo ameshindwa kushiriki, lakini ilikuwa ni nafasi yake kushiriki leo hii. Lakini pia ameniagiza nizungumze machache kwa niaba yake. Kwanza kabisa anashukuru kwa kumpa heshima ya kumwalika kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Mwaka jana alikuwepo na alishiriki mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyoelezwa katika risala, hifadhi ya mazingira ni jambo muhimu na limehimizwa katika mafundisho ya Qur'ani pamoja na mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii kwa ujumla lazima tutambue umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuhakikisha kuwa dunia inakuwa salama na inakuwa mahali bora kwa viumbe kuishi. Tunao wajibu wa kupanda miti, kuacha kuchoma moto hovyo au kuchoma misitu, kutunza misitu yetu ya asili na kuacha tabia ya kuharibu vyanzo vya maji. Kama mnavyoelewa ndugu zangu katika imani, mazingira ni vitu vyote vinavyomzunguka binadamu.
Ambavyo inajumuisha mimea, hewa, maji, wanyama, ardhi, viumbe vyote. Vitu hivyo ni muhimu sana kwa maisha yetu kwa maisha ya binadamu. Lakini kuna vihatarishi ambavyo vinachangia ni katika kuharibu mazingira. Moja kati ya viashiria hivyo ni pamoja na kukata miti kihovyo, ukulima mbovu, moto kichaa, ufugaji holela na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri sisi upande wetu, upande wa serikali, tunaunga mkono juhudi za kituo hiki cha redio Iqra FM katika kuhamasisha jamii kutunza mazingira, na kama mnavyofahamu, dunia nzima pamoja na taifa letu tumetenga siku maalum kila mwezi Juni tunakuwa na tukio la kuadhimisha ni umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo juhudi hizi tunaziunga mkono na tutaendelea kushikamana bega kwa bega kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinakuwa na tija ya mafanikio. Lakini malizia tu ndugu zangu, kuelezea tu kwamba tumeanza vizuri. Nikilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kuna mabadiliko makubwa sana katika wasomaji wetu wa Qur'an. Mwaka jana tulianza kwa kusuasua, lakini mwaka huu vijana wetu wameimarika, wameonyesha umahiri wa hali ya juu sana katika kusoma Qur'an, na ninaamini kwamba majaji wana kibarua kizito kuamua nani ambaye ni mshindi kwa siku ya leo, na nyie ni mashuhuda. Lakini masheikh wameeleza hapa kwamba Qur'ani ndiyo katiba yetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu, ambayo tunatakiwa ni tuienzi na tuisome hii Qur'ani, na tukitambua pia kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunajitahidi kusoma kitabu hiki, lakini pia vile vile ni kufuata maamrisho yake. Na kwa kuwa tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wasihi ndugu zangu Waislamu katika imani kwamba yale mema na mazuri tuliyoyadumisha katika mwezi huu mtukufu, basi tuendelee kuyadumisha, ikiwa ni pamoja na kusimamisha sala, kutenda mambo mema na mazuri katika miezi inayofuatia, ili tuweze kufanikiwa kesho akhera, lakini pia tuwe kufanikiwa katika hii dunia. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, atakayepuuza ni mafundisho haya yake, basi atakuwa ni mwenye hasara, na siku ya Kiyama atafufuliwa ni akiwa kipofu, na atalalamika ni Mwenyezi Mungu, kwa nini umenifufua kipofu wakati kwa nikuona? Ataelezwa kwamba kwa kuwa ulikengeuka, uliyatupilia mbali maamrisho yetu, basi na sisi leo tumekufufua ukiwa kipofu. Kwa hiyo tujitahidi jamani, kwamba yale mazuri, tabia njema, kusimamisha sala na mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwezi huu, basi tuendelee kuyaimarika kuyafanya katika miezi ijayo, ili tuweze kuwa waja wema, lakini pia raia wema ndani ya nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho pia nisisitize katika swala zima la elimu. Wazazi, ndugu zangu katika imani, tuwasisitize kuwapeleka vijana wetu kusoma ili waelimike, waweze kuwa na maisha bora, lakini pia na waweze kuwa waja wema ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa, nisiwachoshe, niwatakie waandaaji wa mashindano haya kila laheri. Mashindano mwaka huu yamefana sana sana sana, lakini kama nilivyoahidi kwamba mna mkakati mzuri wa kuhakikisha yani kwamba mnaimarisha, na Mwanza tunapata vijana ambao watashiriki yani mashindano ya kitaifa lakini pia na kimataifa, na jambo hili linawezekana kama tukiwa na mipango mizuri. Mwisho kabisa niwatakieni kila laheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie malipo mema, kwa sababu tumekutana hapa, tumekutana kwa tukio hili ambalo ni ibada. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, anayesoma Qur'ani ana fadhila anapata, anayesikiliza Qur'ani ana fadhila anapata. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tumepata ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na hapa tulipo malaika ni wako pamoja na sisi katika kututakia heri, kututakia Kila mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.